Mikutano ya hadhara, tukiwa na nia vyama vya siasa vizungumze, wananchi wasikie sera zao, mada zao, mipango yao, ili vyama vikue na virudishe wale waliowapoteza, viweze kurudishwa, vyama visimame, viwe madhubuti. Tukienda kwenye uchaguzi, kila chama kimejijenga vya kutosha, na ndio maana ya kutoa fursa hii ya mkutano wa hadhara. Hatukutoa fursa ile watu wakavunje sheria, watu wakasimame kutukana, watu wakasimame kukashifu, watu wakasimame kuchambua dini za watu. Lakini sishangai kwa nini haya yanatokea, kwa sababu ya kuzungumzwa hakuna. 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 Tulianza na katiba, tukaenda ikakatika katikati, bandari imeenda sasa, sasa katiba tena hakuna. Kwa hiyo sasa unapokuwa hakuna na unalazimisha lazima ufanye jambo, utazungumza yasiyo kuwepo au yasiyo katika mwelekeo huo. Kwa hiyo tumetoa hiyo, na niwaombe sana vyama vya siasa, tumieni hiyo fursa, kajijengeni kwa wananchi, kajijengeni, elezeni sera zenu, elezeni mtafanya vipi, elezeni mmejipanga vipi, ili wananchi warudi wawaunge tena mkono. Tukienda kwenye uchaguzi, vyama vyote vimesimama vizuri. Hilo ndilo la kufanya. Tanzania hii inahitaji uendeshaji wake, fikra za kila mtu. Kila mara nasema hakuna mtu aliyepewa waraka au hati kwamba wewe ndio mmiliki wa Tanzania. Hakuna. Tanzania ni yetu sote. Hata kitoto kinachozaliwa leo kina share yake ndani ya Tanzania hii, kina haki yake ndani ya Tanzania hii. Kwa hiyo hakuna mtu ajitokeze ajifanye yeye ndio Mtanzania sana kuliko wengine na kwamba uendelezaji au nini wa Tanzania uko mikononi kwake. Hakuna, ni yetu wote. Na ili tuendeshe vizuri, tupate mawazo yetu wote. Kundi hili litoe mawazo, kundi hili litoe mawazo, lile litoe mawazo, lile mawazo yatatofautiana. Amesema Sheikh hapa, Mungu katuumba tutofautiane. Tutatofautiana maumbile. Maumbile wanasema yote sawa, sababu wote tunalia, wote tunapiga chafya, wote tunaenda choo, wote sijui tunakonyeza, tunafanyaje. Kwa hiyo tutatofautiana maumbo, mwingine mnene, mwingine mwembamba, mwingine mfupi, mwingine mrefu, tutatofautiana. Tutatofautiana kiwango cha akili pia, kila mtu ana fikra zake. Tutatofautiana maoni, inakubalika. Sasa katika tofauti hizo tusende kutengeneza majambo ambayo yanakwenda kuiweka nchi yetu pahali pasipo pa kukaa nchi yetu. Nchi yetu Mungu katuumba na neema. Mungu katupa baraka. Mungu katuumba vyema. Mungu kawaumba Watanzania na roho rahimu ambazo maeneo mengine hakuna. Mtanzania kila unayemtizama anakuambia njoo nikusaidie, unasemaje? Mtanzania anaweza kuacha kazi yake, umepotea akakusindikiza unakokwenda bure bila malipo. Nchi nyingine hakuna. Kwa hiyo Tanzania yetu hii Mungu kaiumba na sifa za peke yake. Kama kuharibu ni sisi wenyewe. Sasa niseme tena, fursa iliyotoka hii isiende kuharibu neema na baraka aliyotupa Mungu. Isiende kuharibu misingi ya uendeshaji nchi hii. Wazee wetu hawa waliotuachia, tumeachiwa misingi na ndiyo iliyotuweka pamoja, ikatufunganisha. Tanzania ikawa nchi ya aina pekee yake ndani ya Afrika, lakini hata duniani. Tanzania tuna quality za pekee yetu ambazo wazee wetu walizisuka, wakazijenga, wakatuambia hivi ndiyo jinsi ya kwenda, na hizo ndizo tunazokwenda nazo. Sasa yoyote anayetakia mema nchi hii atakwenda kwenye misingi hiyo. Hata kopa misingi ya wapi anakotoka huko ailete hapa atake tuitekeleze. Hapana, tuna mila, desturi, mambo yetu ya Kitanzania, tutakwenda kwa misingi hiyo.
Lakini jengine, hakuna aliye juu ya sheria. Hakuna. Kila anayefanya makosa sheria itamshika. Kama umekiuka sheria, sheria itakushika. Kwa hiyo tutambue hilo kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Ajenda yetu kubwa kama Watanzania ni kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Mambo ambayo tumeyafanya miaka yote na sasa tunachofanya ni hicho hicho. Kama ni 4R, madhumuni yake ni kudumisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa. Kila mtu kwa kule Mungu alikomweka, kwa vile Mungu alivyomjalia, aingie, twende tuendeshe taifa letu. Kama ni mkulima alime vyema, tumpe fursa alime vyema, wote tufaidike. Kama ni mvuvi, kama ni nani, hivyo kila mmoja kwa upande wake. Sasa kama kuna wengine wana roho tu za kutu na Mungu sijui amewapa roho gani, nia yao ni kuona tu Tanzania iko kwenye vurugu, hao sio wenzetu. Hao sio wenzetu, na si madhumuni ya kuruhusu mikutano ya katiba. Si madhumuni. La pili ni tulitoa uhuru wa maoni. Maoni mengi sana yanatoka kwa Watanzania. Vijana, wazee, wanani, wataalamu, wasomi, wanasheria, nani. Kuna viji republic huko kwenye mitandao vinatoa maoni yao, tunayaona. Yale mazuri tunayachukua, mengine wanasema hawa kundi fulani, hawa basi, unayapima maoni ya wananchi. Lakini nataka niwaambie, na kikundi maalum kinachoangalia maoni yote na kuchukua yale mazuri na kuyaweka kwenye mipango yetu kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kuna uhuru wa maoni, lakini huu uhuru wa maoni una mipaka yake, sio tu kisheria, hata kibinadamu. Hata kibinadamu. Kama ulizaliwa, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye masomo ya yetu tunayosoma, lakini ukapitishwa kwenye masomo ya dini na ukaielewa dini yako vizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Huwezi kusimama ukafanya mambo ambayo tunayaona wengine wanafanya. Kama ulipata malezi mazuri, ukaijua dini yako, ukakua kwenye misingi mizuri, kuna mambo huwezi kufanya tu. Kwa mengine yanayotokea unamtizama mtu, fungu la arhamu, aljununu funun. Sasa utasikia, oh mama, una kifua, unastahimili, unafanyaje? Jamani, kama mwendawazimu anachukua nguo zako anakwenda mbio na wewe utoke utupu mfukuze, mwendawazimu ni yupi? Wengine tulilelewa na maadili tukapitishwa kwenye dini. Huwezi kufanya hayo. Na mwingine kaumbwa hivyo, roho yake basi tu, raha yake aone tu ugomvi, mabishano, pukuso, hivyo. Na huyo amua leo, mwambie mimi nakupa serikali wewe leo na wenzio hawa kikundi. Ataunda chama chengine, awapinge wale wale wenzio walokuwa nao. Na ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ndiyo tunayoyaona huko kwao. Ukiona hawapo hapa, sio tu kwamba labda kuna kununa, huko hakukaliki huko ndani. Kumoto. Wengine twende, wengine tusende, kumoto. Sasa katabia kama zile, watakuwa na amani kweli? Hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo ndugu zangu, uhuru wa kutoa maoni una mipaka yake. Kama ulizaliwa na babako na mamako, ukalelewa vyema, ukapitishwa kwenye mafunzo ya dini, maneno mengine husemi, huwezi kusema. Mengine tunayoyashuhudia huko kwenye mitandao, mtu aliolelewa vizuri hawezi kusema. Sasa si wote tumepata bahati hiyo ya kulelewa, ukapitishwa vizuri, ukakua, ukajua dunia inaendaje. Si wote. Wengine wamechipuka tu hivyo, wameona dunia ndio hii hapa, wakawa kama kipofu kaona jogoo. Kila unachomwambia kama jogoo, kama jogoo. Kumbe aliona jogoo macho akafumba tena. Kwa hiyo anachokijua duniani ni jogoo tu. Sasa nilikuwa nasema kwamba hakuna uhuru, sio mipaka, si kisheria tu, lakini hata kibinadamu. Aliye muungwana anajua mipaka yake. Anajua niende mpaka wapi, nikifika hapa siwezi kwenda.
Siwezi. Huo ndio uungwana. Lakini sasa kama mtu sio muungwana kajikulia tu kwa kama ng'ombe, hata ng'ombe wana ethics zao. Hata ng'ombe wana ethics zao. Twiga kule mwituni wana ethics zao. Sasa watu wa aina hiyo sijui wachukulieje. Lakini ndio Mungu ametupa, twendeni nao tuwalee, twendeni nao. La tatu nalotaka kuzungumzia ni swala la katiba. Maoni yamekuja kila upande, wale waliotaka peke yao katiba, kikosi cha siasa kile kikubwa cha kitaifa katiba, Zanzibar katiba, wote wamesema katiba, na wote tukatoa kauli kwamba tunakubaliana na marekebisho ya katiba yetu, tunakubaliana. Lakini jambo hili ni mchakato, na kwa bahati nzuri katiba si mali ya vyama vya siasa, si mali ya vyama vya siasa. Katiba ni ya Watanzania, awe ana chama awe hana, awe ana dini awe hana, awe mrefu awe mfupi, mnene mwembamba, mkubwa mdogo, katiba ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo matengenezo yake yanahitaji tafakuri kubwa sana, kubwa sana. Hatuwezi kuchipuka tu hivi, pa, haya leta hivyo vitabu viwili ya nani? Ya Warioba, iliyopendekezwa na hiyo katiba ya Kenya inasemaje? Katiba ya wapi inasema chukua kifungu hicho weka. Hatuendi hivyo. Hatuendi hivyo. Hii ni mali ya Watanzania ambayo tunataka tukifanya marekebisho yatuchukue muda kitabu chetu kile kiende. Lakini katiba ni kitabu. Ni kitabu. Tunaweza tukatengeneza katiba, kitabu kizuri, tukakipamba, tukakiweka. Wangapi wanakielewa hicho kitabu? Yaliyomo humo ndani wangapi wanayaelewa? Katiba tulionayo, kitabu tulichonacho sasa, wangapi wanakielewa? Unakwendaje kumuuliza Mtanzania nipe maoni yako kitu hakijui? Tunaanza na elimu ya Watanzania wajue ni kitu gani. Wajue hicho ni kitu gani, kinasemaje, kinani. Sababu tunakwenda viongozi wa kisiasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo. Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui. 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 Au unataka nini kibadilike? Maana yake ndio tunataka mpya tu, tunataka mpya tu. Tunataka mpya tu. Sasa mpya ilete nini? Unajua ndio hivyo, ndio maendeleo. Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa? Kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masafu yako kama hujui humo ndani ya masafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masafu Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani. Tofauti na yaliyomo humo ndani. Kwa hiyo katiba si kitabu, ni morality, ethical standards. Yaliyoandikwa pale tumekubaliana Tanzania tutaenda kwa mwendo huu, kila mtu aujue, kila mtu auamini, ethics zetu zitakuwa hivi, kila mtu azijue, kila mtu aziamini. Then tunaziweka kwenye kitabu chetu, tunaweka kwa reference. Kwa reference. Lakini katiba iweko mioyoni kwa watu. Kila mtu aiamini na iwe ndiyo itikadi yake katiba ya nchi yake. Kama walivyofanya wenzetu, hawafanya. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kwanza ya kuwafanya Watanzania wajue hiyo katiba. Na hicho kitabu hicho kinachoitwa katiba kimekaaje. Mwingine hata kukijua hakijui. Ukienda huko vijijini mtu anaweza akaja na ilani ya CCM akakwambia ndio katiba. Hajui ilani inasemaje wala katiba inasema, hawajui. Kwa hiyo tusiwaburuze. Katiba viongozi wa siasa si yetu, Ni mali ya Watanzania. Tunachokitaka kwenu ni maoni. Ni maoni, katiba iweje. Na mwisho wa mkutano huu katiba iweje. Na mwisho wa mkutano huu nimemwambia msajili, nataka viongozi wa vyama vya siasa walete maoni yao kwenye ushiriki wao kwenye kikosi kazi au kamati itakayokwenda kuanzisha mchakato wa katiba. Nyinyi mtakuwa na wawakilishi huko kwenye hicho kikosi kazi, sijui kamati, vyovyote mtakavyoita, lakini mtakuwa na wawakilishi wenu huko. Kaeni mkubaliane, mnawakilishwa vipi, vyama vingapi vitaingia. Sio kila mtu ataingia kule, hatuwezi. Tutakuwa na kamati itakayoanzisha huo mchakato wa katiba. Wote tumekubaliana tunataka reforms, tunataka mabadiliko ya katiba, ndio part of the reforms, lakini si mali yetu, tusiburure wananchi. Sisi tupeleke mchango wetu. Nilikuwa nazungumzia demokrasia. Ndugu zangu, demokrasia vovote utakavyoisema, mkisema domo, ukisema demo, vovote utakavyoisema, haina formula. Haiko kama Coca-Cola. Coca-Cola dunia yote formula yake ni hii, na ukibadilisha formula taste tofauti. Demokrasia haiko hivyo. Demokrasia inakwenda pamoja na hizo principles tunazosomeshwa za demokrasia, lakini inakwenda na the way mlivyoamua kujiendeshea mambo yenu ndani ya nchi. Mila zetu, desturi zetu, values zetu, yani yale maisha yetu tunavyoyaendesha ni part ya demokrasia. Huwezi kukopa demokrasia. Angalieni, tuseme mfano mabara tofauti, Afrika kwa mfano, kuna East Africa, tuko na demokrasia inayofanana kila pahali, principle nyingine kila nchi na mambo yake na values zake na ethics zake na moral standards zake, utu, heshima, tunavyoendesha mambo yetu, mila, desturi zetu yanakuwa part ya hiyo demokrasia. Wezi ukaja hapa na elimu yako ya demokrasia unakotoka ukasema una exercise hapa na una right ya kufanya hivyo kwa sababu una haki yako. Hapana. Bara la Afrika peke yetu tuna exercise demokrasia tofauti tofauti tofauti, kwa sababu hakuna formula moja. Hata walimu wetu wa hiyo demokrasia na wenyewe huko kwao hawaendi wote na formula moja. Kila watu na mila na desturi zao wanazokwenda nazo, hata wao walimu wetu. Kwa hiyo tunapozungumza demokrasia, yes, lakini utu wa mtu lazima uheshimiwe. Sijui tunasema heshima ya mtu, hali ya mtu ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, nafasi ya mtu lazima iheshimiwe. Wewe unayesimama kupreach demokrasia, ujue una mambo lazima uyaheshimu. Yale ambayo uhuru wa kutoa maoni, hayo sio maoni. Kuna maoni na matusi. Sasa demokrasia sio matusi. Demokrasia ni maoni. Maoni yanaweza yakawa mazuri yakampendeza unayempa, yanaweza yakawa mabaya lakini hayampendezi, si mabaya, hayampendezi, lakini ni maoni umeyatoa. Lakini unaposimama na kuvurumusha matusi kwa kivuli cha demokrasia, kumkashifu mtu na dini yake kwa kivuli cha demokrasia, hiyo sio demokrasia, huo utovu wa adabu. Na ndio yale niliyosema, ni wale waliokuwa tu wenyewe, sijui wazazi walikuwa wapi, sijui jamii ilikuwa wapi, mijitu imejikulia tu yenyewe huko. Ni hayo. Wale wote ambao tulianza na humble beginning, huwezi kufanya hayo. So demokrasia, ndugu zangu, haina formula moja. Ni muhimu tunavyofikiria hiyo katiba yetu mpya, tujue demokrasia yetu itakwenda na mambo yetu ya ndani, na mambo yetu ya ndani, mila zetu, desturi zetu, tunavyoendesha mambo. Hivyo hivyo Kuna mambo hatuwezi tu tukayapokea kama yalivyo jamani, haiwezekani. Kwa hiyo niseme hivyo,